3, 2, 1. Get ready for takeoff.
All single ladies, throw your hands in the air.
Yes, aya, ile mizuka ya muziki wa reggae ndio inaanza hapa na kumaliza weekend yako ndani ya Uhuru FM. Tukutane kwenye show ya Kininja na Dimateo Dread Chama la Wana kila Jumapili saa 3:30 mpaka saa 6.
Dimateo kwenye Chama la Wana tonight every Sunday ndani ya Uhuru FM.
Namalizia na Rastaman.
Eh?
Mzee wa marege, mzee wa ukweli.
Mwanangu huyu Uhuru FM.
Anafanya vizuri sana.
Chama la Wana.
Namkubali sana.
Hey, what's up? Naitwa Liz Business, Liz Moko, Liz Biashara. Tukutane mida fulani ya saa 3 kamili mpaka saa 6 kwenye Chama la Wana na mtu mzima Dimateo.
Chama la Wana. Yes, I. Tonight, 9 minutes. I will. Dimateo Dread nipo kwa show. Show iko hot vibe mbaya imeanza, tumeanza na ngoma yake Koba Zion. Set Me Free, ukasikia pia ngoma yake Cheki wa Cologne. Mababiloni wanajua zile. Kipi ukamsikia Susuman alikwambia kona ya mtaa ita kona ya mtaa beda beda and sister. So boy Dimateo pandi Chama la Wana. Boom!
Yeah, you know.
Itanacha vibe. Innocent Gari Noma
In the house.
alongside Dimateo. Koba Zion in the house. Chama la Wana.
Yeah, man. Original. Ah, whoa. Yes, man, original Koba Zion, you know. Yeah, man. Blessed love. Rasta. Yeah. Ah, whoa. Di Mateo, nipe session nikumixie ngoma hapo. Whoa.
Nafurahi kuwa nawe sitodata na masista. Baby give me two special for me girl. I got that Wale wanafiki wanafyata wakitona tunacheka tunabariki kila time najidai.
Sikia.
Wanatamani wongeniacha mbali nami wongesepa na sina zao ndo zingefurahi. Wakitona tuko poa then fyete. Wanataka kutuboa watucheke. Nachokomba mama tuliza mapepe.
Mateo, yani it's been a long time. Kwa hiyo mizuka kama hii kuwa ndani ya studio afu kufanya vitu kama hivi nimemiss kinyama.
Yeah man. Mazee, kwanza hii ngoma ya nani? Eh?
Bwana eti yeye ndio yuko kwenye mashine afu anauliza ngoma ya nani?
Sababu hii ni playlist yako kaka, umekuja nayo.
Yeah man.
Kwa hiyo lazima nikuulize.
Kwanza kabisa kwenye hiyo ni Sweet Love Rhythm.
Yeah man, kutoka Jamaica.
Kwa hiyo kwenye Sweet Love Rhythm ambapo ngoma ya kwanza kabisa ambayo umeweza kuisikia ilikuwa ni ngoma yangu mimi mwenyewe ambayo inakwenda kwa jina la Far Away ama vipi?
Kabisa, far away. Yeah man, yeah man.
Lakini huyo ambaye amefuatia ama unamsikia hivi sasa, Dimateo.
Yeah man.
It's my blood, you know?
Aya, yeah man.
Na ninapokuambia damu yangu namaanisha damu yangu, yani huyo na mimi yani ni ndugu kabisa, huyo ni mwanangu.
Yeah man.
You feel me?
Kabisa. Yeah man.
Naposema mwanangu sio kwamba mwanangu hati kama Dimateo wewe ni mchizi wangu nikasema mwanangu Dimateo ama vipi, hapana.
Yeah man, yeah man, yeah man.
E bwana, huyo ni mtoto wa kakangu kabisa.
Kabisa.
Anaitwa D110.
Be one time.
Yeah man, really call. That's why people them call me Pupa, you know?
Kwenye cha
Now you understand why them call me Pupa.
Chew that. Me understand. Pupa.
Huyu bwana mwanangu kabisa anaitwa D110.
Ngoma inaitwa
Ameni surprise unajua, eh? Afu yeye mwenyewe hajui kama mimi nina ngoma hii. Yeah man, it's a big surprise, you know?
Usiniambie mwanangu. Wewe.
Yeah man.
Da mwangu, ita kitu yani vibe kali. Ngoma iko poa of course, ametendea haki hiyo rhythm, Sweet Love rhythm of course.
Yeah man.
Wewe pia sasa hapa napata tena ugumu. Before niliona wewe kama umefunika, ila sasa nikiongea ukweli dogo amekukalisha.
Hamna, wacha alikalishe kwa sababu gani najua? Lazima tufanye kitu kimoja kinaitwa kurithisha ama vipi? We heritage the thing them, you know?
D110.
Kwa mfano kama unaweza kumcheki jamani twa Chronixx.
D110. Yeah man.
Chronixx ni mkali lakini baba yake pia alikuwa ni mkali zaidi.
Ah. Kabisa.
Yeah, man. Kama ushasikia ngoma ya Chronixx na Chronicle, kwa sababu Chronixx anaitwa Liko Chronicle, lakini babake mwenyewe Chronicle ambaye hivi sasa ni amekaa kaa pembeni kidogo, lakini ameweza kufanya ngoma moja inaitwa Big Bad Sound alongside man dem called Chronixx.
Liko. Yeah man. Yes sir. Big Bad Sound.
Utaweza kuisikia Dimateo, utaniambia.
Chew that. Chew that, chew that.
Yama, nitaona kama ilikuwa ni hatari kabisa mizuka ya baba na mtoto. Sasa huyo ni mwanangu, kwa maana mimi sioni mbaya kama akifanya vizuri, nafurahia.
Of course, inakuwa ni faraja kwako.
Yeah man.
D110, Mkoba.
Yeah man.
Mara kadhaa sana nimekuwa nikikufananisha na uimbaji wako na Chronixx.
Yeah.
Wewe ulishawahi kuhisi hivyo? Au
Kikubwa ni kwamba watu ndio wanaona, you see me?
Shoot that.
Kwa sababu there is a lot of people ambao kila mmoja ananiambia ambacho yeye anakuwa anajisikia.
Yeah man.
Sometimes watu wananiambia, da, unaimba kama fulani, unaimba kama fulani, unaimba kama fulani. But all I know, mimi ni kama Zion, because Zion was there before Chronixx.
Yeah man. Yeah man. Zion. Chew that.
You see me? Chronixx yeye yupo na anafanya vizuri na dunia inamtambua kama Chronixx, lakini wewe unajua kama Bongo kulikuwa kuna Zion before hatujaanza kumjua Chronixx kupitia tasnia hii ya muziki wa reggae.
Yeah, kabisa brother, kabisa.
Yeah, man. Yeah man, kwa maana mimi nasimama kama Zion. Zion original pupa there, you see me?
Pupa Ninja fulani.
Yeah man. Yeah, ninja fulani kama kawaida.
Eh bwana, kwanza habari ya wapi ya Tabata au Kino?
Yeah. Mimi sasa hivi natokea Tabata, Dimateo.
Tabata, Tabatani.
Yeah man. Tabata ndo the place where me come from.
Yeah man.
There, you see me?
Yeah man, yeah man, yeah man.
Kino unajua ni nyumbani, lakini Tabata pia nyumbani.
Shoot that. Yeah man.
Yeah man.
Tukiwa tunamngojea Susuman kwenye vibe hapa, tutakuwa naye pia live baadaye atasikika kuachia ngoma yake mpya inaitwa Butterfly. Yeah man.
Butterfly.
Butterfly.
All right.
Susuman.
Susuman.
Tuanze, before mlikuwa mkifanya kazi as Chama la Wana ama Caribbean Beats.
Yeah man. Yeah man.
Nowadays naona mko separated hivi, kwa nini?
We are not separated, man.
Tuanzie hapo brother.
You can't separate blood, you know.
Yeah man. But we there still.
We there still. You see me? Sisi hapa ni kuambia ni mbali ya kufanya kazi.
Yeah man.
Sisi ni familia, unajua. Yaani kazi ilitupeleka kwenye undugu. Kwa maana hiyo right now you can't ask me anything about Susuman.
Yeah man.
I mean, naweza nikakwambia kila kitu kuhusu Susuman.
Shoot that, shoot that, shoot that.
Sasa hivi unaweza ukaniuliza pia kuhusu Good Sense, nikakwambia kila kitu kuhusu Good Sense.
Ah.
Unaweza ukaniuliza pia kuhusu Big Man Original Fireman Cosmo.
Yeah man. Cosmo.
Yeah man, afu nikakwambia kila kitu kuhusu Fireman Cosmo. Kwa maana hiyo unatakiwa kufahamu tu kwamba Caribbean Beat bado ipo.
Yeah man.
Caribbean Beat ni familia, tupo bado na tutaendelea kuwepo, au vipi? Kwa sababu sisi tulitengeneza msingi huo ambao hivi sasa tunaendelea kuutembelea.
Shoot that.
Kwa maana Caribbean Beat, we are not separated, Dimateo. Yeah, man.
Yes sir, yes sir, yes sir, yes sir.
Yeah man.
Koba Zion.
Yeah.
In short, kipi ambacho leo umeandalia wapenzi wa muziki wako na fans wako pia?
Unajua kwa muda mrefu kidogo nimekuwa kimya, ushanielewa?
Kabisa.
Kwa maana hiyo watu walikuwa wakisikia tu Set Me Free, wakisikia Nishike Mkono, mambo yakiendaenda hivyo. Tangu nimekuachia hii Far Away hapa, wewe hakuwahi kuongea na mimi wala watu hawakuwahi kunisikia kupitia hapa Reggae Time.
Kabisa.
You see me?
Kabisa, kabisa.
Kwa maana hiyo baada ya muda kukaa kimya kwa muda mrefu nikasema right now may people them want to hear from me.
Na Susu iko hewani tayari, ngoja turuke naye.
All right.
Susu man. Susu man. Naona ameenda kidogo tena mbali, ngoja kikapoa tutaruka naye. Kwenye chama la wana Reggae Time. Nipo na Koba Zion mpaka saa 6 usiku. Dongo na wea.
Yeah man.
Ehe, tuendelee. Hola Susu.
Yes, I Mateo.
Inakuwaje kaka?
Cool, cool, wagwan there.
Aire, aire, things are good. Good and clear.
Pass me greetings to Koba Zion.
Anakusikia mwenyewe. Yeah.
Blaze up the fire.
Fresh Talanta.
Kide.
Niambie mwanangu. Yeah man, kama kawaida si unajua eh?
Kweli kweli.
Yeah.
Yeah.
Ah,
Susu.
yes sir.
Long time brother. Nashukuru pia kwa ukimya wako umekuja na kishindo.
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Sasa hebu naomba uintroduce ngoma ambayo niliwapromise watu since last week inaitwa Butterfly. Uelezee kwa kifupi kidogo.
Yeah, Butterfly ni kama unavyojua, unajua sasa hivi mimi naishi maisha mapya musical, lakini kwenye category nyingine unajua.
Kategori ipi?
Yeah, unajua mimi besides of being artist, unasikia?
Yeah.
Mimi ni swimming coach, eh?
Ah, ndio naona huwa unatupia tupia mapicha watu wanaogelea na nini?
Mimi ni swimming coach. Sasa kuna stroke moja ya swimming inaitwa butterfly, ni heavy stroke sana, mpaka energy sana iweze kuiogelea.
Sa au sio?
Ile butterfly unakuwa unapepea kama kipepeo.
Ndio. Hayo tupa mikono hivi, si ndio?
Kwa hiyo tunajaribu tu katika utaratibu wa kuintroduce kitu kinaitwa reggae swim.
Yeah man. Okay.
Na introduce reggae swim. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinaanza kunitengenezea njia kubwa. Butterfly imeimbwa mapenzi,
Yes I.
lakini ni mapenzi ambayo nimetumia mathematics ambazo ziko heavy sana kama stroke ya butterfly,
Umetumia hesabu kali.
hesabu ambazo ni heavy,
Heavy white. Yeah man.
heavy sana kwenye mzani. Tunajaribu kutengeneza mazingira ambayo nilikuwa kama nilivyokuambia kwamba Baridi ya Mduki ilikuwa imebeba jukumu la kuweza kupeleka huu muziki wa reggae kwenye commercial level.
Kabisa.
Ndio maana uliona ideology tuliyokuja nayo ilikuwa tofauti kabisa na namna ambavyo watu wengine walikuwa wakifanya.
Very true.
Ilikuwa ni ngumu sana kwa show ya reggae ambayo ilikuwa inaruka kuanzia saa 4 za usiku mpaka saa 6,
Yeah.
kuzingatia mifuko ambayo labda kama watu wamekula mabata Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, wengine kesho waende kazini.
Wako hoi. Yeah man.
Lakini Karibu Mduki ikafanya watu wakaweza kuelewa kwamba tupo, ingawa tulikuwa tunaruka usiku na sisi kwamba tupo,
You know that. See vibe tonight. Yes I.
Unaonaje vibe ya leo Dimateo?
Ah, mwanangu. Hatari.
Yeah man.
Vibe iko poa mazee.
Yeah man, that is a reggae music. You see?
Yes I, yes I. Irene.
Yeah man.
Can't you see? Lakini pia umesikia before them umesikia Warriors of this wanakwambia Malkia wangu.
Yeah man.
Yeah man, Koba, hizi ngoma ndo zinahitajika kwenye chama la wana kaka.
Yeah man, ngoma hizo hapo unazo tayari kaka.
Vibe, vibe, vibe kaka, yani da.
Yeah, umesikia pale Warriors from the East wanakuambia malkia wangu. Ah, Captain Magere humo ndani anafanya vitu vya hatari.
Yes I. Magere, Rwanda Magere.
Big up to yourself brother.
I say.
Alafu umeweza kumsikia huyo na anaitwa Irene Lukule.
Empress Irene.
Irene Lukule. Na hiyo ngoma yake inakwambia Can't You See.
Yuko wapi huyu? Can't you see baby?
Bwana, ukitaka kujua vizuri kuhusiana na Irene, Susu man the man know everything.
Irene. Ah, Susuman.
Yeah man, Susu anajua kila kitu.
Ah, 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 ah.
Yaani kati ya vipaji ambavyo Susu pia aliweza kuvivumbua, Irene pia naye ni mmojawapo.
Yeah man.
Irene anatoka katika familia ya majamaa wanajiita Mayego ama wanaitwa Mayego.
Mayego.
Ukisema Mayego, Susu man atakwambia vizuri kabisa Yego maana yake nini.
Yego.
Watu wangu wa kutoka pande hizo za kanda ya Ziwa mara mara huko wanaelewa nini maana ya Yego.
Mara.
Kwa hiyo kutoka Mayego walikopo kina Chikaka, walikopo kina Bless P, lakini vile vile kupo kuna two empresses katika hiyo familia ambapo mmoja alikuwa Irene na vile vile kupo kuna mwingine anaitwa America.
Yeah man. Yes sir. Amerika.
Yeah man, sasa huyo ndo Irene mwenyewe. Hatari.
Kuna mmoja anaitwa IZ nani huyu? Yuko wapi? Nani anaitwa Queen mmoja hivi mkali kinoma anaitwa nani?
Yupi?
Nani? Darira, sio?
Ah, Princess Delilah.
Empress nani? Delilah.
Princess Delilah bwana.
Da.
Yuko Denmark.
Denmark.
Yeah man, Princess Delilah yuko Denmark.
Yeah man.
Kuna masuala tu ya hapa na pale ambayo yamemfanya asimame kidogo kufanya mziki, sio kama kaacha, amesimama ila anaendelea kupiga tizi na nini.
Yes I.
Kuna mambo fulani hivi yamemweka kwamba atulie kidogo, mwenyewe anakuambia nina hasira na ninaitamani mic.
Yeah man.
So very soon tutaweza kusikia kutoka kwa Princess Delilah, kwa sababu muda si mrefu wakati niko njiani na kuja hapa tulikuwa tunawasiliana, naambia Zan, vipi, nimeona kama utakuwa na interview leo.
Eh, eh.
Nikamwambia yeah man, I'll be there with Dimateo Zion.
Yes I.
So akaniambia, "All right man, all the best."
Vipi Vipi kuhusu Karisa, iko poa?
Dimateo, Dimateo, all right.
Yeah, man.
Lakini Dimateo, wakati tunaendelea mwanangu, Kuna salamu zingine kutoka Denmark tena.
Yes I. Yeah man.
Denmark bwana, sijui kwa njia gani, lakini original Fireman Cosmos, sijui kama kashafika Bongo ama vipi.
Yeah man. Yeah man.
Jamaa alikuwa anakula zake upepo wa Denmark.
Ah.
Anasema tuko pamoja Koba Zion.
Yeah, man.
Keep the work alive.
Yes, I.
Greetings to Dimateo and the entire Reggae Time crew.
Aire, aire, aire. Yeah, man.
Respect and Jah guidance. The man them call original Big Man Fireman Cosmo.
Cosmo.
Big up to yourself, a boss man.
Aire brother.
Yeah, man.